Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wote ambao mmejitoa kwa namna moja hadi nyingine, tunahubiri pamoja. Nimeona wanakwaya, nimeona waimbaji binafsi, tunahubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi majina yangu ni vile walivyonitambulisha, naitwa Pastor Tito Damiano. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nina mke na watoto wawili. Nataka kuwafahamu. Basi pale walipo niwakaribishe ili waweze kusalimia kwa dakika chache ili tuweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kufika mahali hapa. Usione kama amepoteza, ipo kusudi, kwa sababu analituma neno lake lipate kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na lipo kusudi kubwa ambalo amelikusudia. Amen. Kwa majina naitwa Laiki Tito Damiano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile ya kwanza tumekuwepo mahali hapa, na Mungu kusudi lake moja ni kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona matendo makuu ya Mungu yamefanyika mahali hapa kwa siku zote. Mungu ameendelea kuachilia neema yake, nani mmeiona? Bwana Yesu asifiwe. Na leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ana haja nawe. Mwambie jirani yako, Bwana ana haja na wewe. Mwambie Bwana ana haja na wewe.
Na ana haja na wewe.
Na kwa sababu Bwana ana haja na wewe, hizi siku 5 atakuhudumia ipasavyo. Na wewe ambaye umefika leo kwa mara ya kwanza, tambua ya kwamba utahudumiwa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo 28 16 mpaka 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo agizo la mwisho kabisa. Yesu Kristo anaenda kupaa mbinguni. Neno lake anatuachia kama agizo kwa kila mmoja. Anasema, enendeni ulimwenguni mwote, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo hapa tunasimama kwa mamlaka ya mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama katika majukwaa kwa ajili ya kukuita wewe mwenye dhambi mmoja upate kutubu, tunasimama kwa mamlaka ya mbingu na dunia. Kwa tafsiri nyingine, hakuna kilichoko duniani, hakuna kilichoko mbinguni, hakuna kilichoko kuzimuni kinachoweza kuzuia mamlaka hii ambayo Bwana ametupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokukaribisha, tunakukaribisha tukiwa na uhakika kabisa kwamba ukikanyaga viwanja hivi utakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala moja unapaswa kulifanya, ondoa woga, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Tambua ya kwamba yeye aliyetutuma anayo mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mamlaka hiyo ni mamlaka gani?
Ametuambia twende ulimwenguni kote, akitambua kuna wachawi, akitambua kuna wanga, akitambua kuna wahuni, lakini akasema enendeni kote, maana mimi nimewapa mamlaka ya kukanyaga kote. Leo tumekanyaga Chasimba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo maana hakuna mchawi, hakuna mganga wala mshirikina ameweza kufanya kazi katika viwanja hivi.
Amen.
Tangu ninafika mahali hapa nilikuwa nasikia sikia kwamba kuna wachawi mahali hapa, nikawa najiandaa, yamkini wataweza kuunguza hata spika moja. Mchawi ameshindwa kuunguza hata spika moja. Spika zote tulizokuja nazo tangu tunaanza mpaka sasa ziko vile vile, hatujaona hata mvua ya kichawi hapa, hatujaona hata spika kuungua hapa.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna wachawi, hapa kuna wahuni. Nasema Chasimba hakuna wachawi, kuna wahuni.
Amen.
Kama wewe ni mchawi ungeweza kuloga hata chombo. Kama umeshindwa hata kuloga watoto, watoto hawa wanazagazagaa hapa, watu wazima wapo hapa siku zote, nyayo zetu, mate yetu tunatema kila mahali. Umeshindwa kuloga hata spika, wewe ni muhuni, wewe sio mchawi. Kimbilia kwa Kristo Yesu akuokoe.
Amen.
Na ndio maana nimesema iko mamlaka kuu ambayo tumesimama nayo mahali hapa. Hauna sababu ya kuogopa mizimu wala uchawi wala uwanga wala mapepo wala majini. Unapokanyaga viwanja hivi, shida zako zote zinaenda kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Huwezi ukawa mwanafunzi wa mtu usiyemjua. Ni lazima ujue uweza na ukuu wa Kristo Yesu. Ni lazima ujue Kristo Yesu ni nani, ana mamlaka gani, ana uweza gani, ndipo unaweza ukajiungamana naye na kusema nataka kuwa mwanafunzi wa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda darasani mahali popote, alafu kakuta wewe una akili au ufahamu kuliko mwalimu, sidhani kama unakuwa uko darasani unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanashindwa kuambatana na Yesu, wanashindwa kuwa wanafunzi wa Yesu, si kwa sababu kwamba wanamjua, ni kwa sababu hawamjui Kristo Yesu ni nani na amekuja duniani kufanya nini, na kwa sababu hiyo bado wanazagazagaa katika dhambi na uchafu wa kila namna.
Amen.
Lakini leo nimekuja kujulisha Yesu Kristo ni nani na anafanya kazi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani, Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Muulize jirani, Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Maana kuna watu walidhani Yesu ni Yohana Mbatizaji. Kuna watu walimdhania Yesu ni Eliya. Kuna watu walimdhania Yesu ni mmoja wa manabii aliyefufuka. Na pale walipokuwa wakidhani hivyo, yeye mwenyewe Yesu aliuliza swali akasema, hao watu huko nje wanasema mimi ni nani? Anawauliza walio ndani, yani wanafunzi wake ndio hao walio ndani. Anawauliza huko nje, wale ambao bado hawajaniamini mimi, wanatambua kwamba mimi ni nani? Wakamjibu wakasema, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii amefufuka. Akawauliza na wanafunzi, nanyi mnasema mimi ni nani? Wakamwambia wewe ndiwe Kristo wa Mungu.
Amen.
Mwambie jirani, Yesu ni Kristo wa Mungu.
Yesu ni Kristo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani kumbe walikuwa hawajamjua ni nani, walidhani ni mmoja wa manabii. Inawezekana mpaka sasa tunavyoongea habari hizi Chasimba, haujajua Yesu ni nani, bado unadhani Yesu ni mmoja wa manabii amefufuka. Inawezekana Yesu unamfananisha na Yohana Mbatizaji, lakini Yohana Mbatizaji mwenyewe anasema hawezi hata kugusa kiatu cha Yesu. Inawezekana hujajua Yesu ni nani, na ndiyo maana mpaka sasa bado unafuga majini. Ndiyo maana mpaka sasa bado umechanjwa chanjwa kila mahali, wamekupaka majivu, yalipokuwashawasha ukasema umepakwa dawa. Umeshindwa kutambua kwamba majivu hata ukijichana ukajipaka mwenyewe majivu.
Lazima ya kuwashe. Basi alivyokuwashawasha ukasema hapa nimepata dawa. Ni kwa sababu hujajua Yesu ni nani. Unamfananisha Yesu na waganga wa kienyeji, unamfananisha Yesu na wakuu wa dini, na ndio maana mpaka leo unateseka. Leo nimekuja kukujulisha Yesu ni nani. Anasema amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka mbinguni na duniani, wala hakuna kitabu chochote umewahi kusoma kikakupa mtu au kikakupa fulani alikuwa na mamlaka duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtume wala hakuna nabii aliyewahi kuwa na mamlaka ya namna hii isipokuwa Yesu Kristo. Tunaona kwa mara ya kwanza anajitambulisha, anasema baada ya kufufuka kwake amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya wachawi. Tuna mamlaka dhidi ya magonjwa.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya vifungo.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya dhambi.
Amen.
Yeyote anayesema ameokoka lakini bado anatenda dhambi, huyo hajapata mamlaka ya Kristo Yesu.
Amen.
Kristo Yesu hakuja kufanya kazi ya kusamehe dhambi peke yake, bali amekuja kufanya kazi ya kufanya wewe uwe na uwezo wa kuishinda dhambi.
Amen.
Wako watu hadi sasa hawajala, mpaka muda huu naongea hawajala. Wanasema Wakristo wanasema wako kwa Kwaresma, na Waislamu wanasema sijui wako Ramadhani, na wengine kadha wa kadha wanasema wanapunguziwa madhambi yao. Leo tumekuja kuisema iliyo kweli. Nataka nikwambie mwanadamu, huwezi ukafutiwa dhambi nje ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tumekuja kukujulisha iliyo kweli, nayo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nimekuambia inawezekana hujajua Yesu ni nani. Tunapozungumza habari za Kristo Yesu, tunazungumza habari za Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ambaye maongeo yake hayana mwisho. Tunaposimama kwa jina la Yesu popote, hakuna nguvu, hakuna uweza unaoweza kutufunga tusifanye chochote ambacho Bwana ametuamuru kufanya.
Amen.
Tumejenga jukwaa ili mhubiri awe juu ya wote, ili ukilenga na uchawi wako umpate. Naitwa Pastor Tito Damiano. Wewe ambaye unaogopa wachawi na wanga, mwambie mchawi wako aniloge. Ninaitwa Pastor Tito Damiano, niko hapa leo, niko hapa kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojiamini hatujiamini kwa mbwembwe, na ndio maana tunatangaza, tunaweka na spika mbalimbali zenye gharama mbalimbali ili kukudhihirishia wewe ambaye unaogopa ogopa, unalala unateteseka, unaweweseka usiku, unakabwa loba, wanakuchezea chezea. Nataka nikwambie ni hawajaweza kutuchezea tulio ndani ya Kristo Yesu. Mbona hawajaweza kuturoga tulio ndani ya Kristo Yesu? Mbona hawajaweza kutugusa tulio ndani ya Kristo Yesu? Kwa Yesu ni salama. Nasema kwa Yesu ni salama. Nasema kwa Yesu ni salama.
Amen.
Shida moja ya mwanadamu, anawahi kujipa majibu. Yesu si huyo tu Nabii Isa. Yesu wapendwa sio Nabii Isa. Kuna waliosema ni Yohana Mbatizaji. Kuna waliomwita majina kibao. Lakini tunapozungumza habari za Yesu, cha kwanza tunashusha mamlaka zote za giza chini kwa kuambia kwamba kama wewe ni mtu wa giza, hebu fanya manyanga yako ya giza. Na sisi tuko hapa leo, tulikuwepo hapa Jumatatu, hii Jumanne, hii Jumatano, hata hujaweza kufanya chochote, tuko hapa mpaka kesho Ijumaa.
Amen.
Na haya tunayasema kwa nini? Tunayasema kukuondolea hofu, mkazi wa Chasimba. Tunayasema kukuondolea hofu, mkazi wa Chasimba. Ondoa hofu na woga.
Unaposema ninamhitaji Kristo Yesu, maana yake ni kwamba unataka kujiunganisha na Yesu, uwe mwanafunzi wake, akulinde mchana na usiku, akulinde katika hali zote. Wale wote ambao wanasema kwamba pesa zao zinaibiwa kwa mazingira yaliyo ya kutatanisha, wanasema chuma ulete. Nisikilize nikwambie, chuma ulete ilipoendelea ikaonekana sasa chuma ulete imekuwa ni kitu cha kawaida. Alafu wakishafanya hizo chuma ulete, waganga wa kienyeji wanakuambia wewe unaweka mkaa humo kwenye kopo la pesa, sijui wewe unaweka ndimu, bado ukiweka ndimu zinaondoka, ukiweka mkaa bado pesa zinaondoka. Nataka nikwambie kwamba utaendelea kuibiwa sana kama utalifahamu kile ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cha kusikitisha mpaka sasa ninavyoongea, sio tu chuma upeleke. Shetani sasa hivi anatenda kazi kwa chuma upeleke, sio chuma ulete. Chuma ulete ya zamani sana hiyo. Kwenye mitandao kuna TikTok, mtandao wa kisasa. Sasa hawa mashetani wamegundua jambo moja kwamba hawa chuma ulete, tunaona kwamba kuna wengine wanajaribu kukwepa kwepa hivi, wanaleta chuma upeleke. Mwambie jirani, unaijua chuma upeleke?
Unajua chuma upeleke?
Chuma upeleke, yani maana yake ni wewe mwenyewe unawapelekea. Ukipata mshahara tu watoto wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara hivi, hela unaiona, faida unaiona, ukifika nyumbani kichwa kinauma, ukienda hospitali unaambiwa gharama zake ni zile zile ulizopata faida jana. Nataka nikwambie hiyo inaitwa chuma upeleke. Haina tofauti na chuma ulete, bado unaendelea kuibiwa, bado unaendelea kuharibikiwa. Na ndio maana tumekuja kuambia kwamba hiyo chuma ulete na chuma upeleke zote zikabidhi kwa Kristo Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea maneno kama haya, si kwamba hawajifahamu wanaoibiwa. Ina maana hapa niko naongea na mwanadamu, niko naongea na mtu mwenye shida zake, ambaye Yesu Kristo kwa machozi na vilio alivyokuwa akilia miaka mingi, imempendeza leo atulete mahali hapa. Na ametuleta kwa nini? Sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Tunapokanyaga mahali popote, chuma ulete, chuma upeleke na vinyamkela vyote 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 huwa mara moja vinaondoka na kutoweka kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo moja unapaswa kulifanya ni kukimbilia kwa Kristo Yesu wa Nazareti. Na majira haya tunayoendelea nayo sio mazuri sana. Tuko kwenye nyakati za hatari. Tuko kwenye nyakati za ukingoni. Yesu yu karibu milangoni. Na watu wengi sana bado hawajajua ya kwamba Yesu ndiye kimbilio, ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna awezaye kufika mbinguni pasipo kupitia njia ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana ametuambia nendeni, nendeni, nendeni. Nendeni Chasimba, nendeni ulimwenguni mote, nendeni kawaambieni watu, asiyekuwa mwanafunzi wangu huyo sio wangu.
Amen.
Muulize jirani, wewe ni mwanafunzi wa Yesu wewe?
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu wewe.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Inawezekana sana umejifananisha na wanafunzi wa Yesu. Na ndio sababu hata mtumishi wa Mungu akiita watu kuokoka, unadhani umeshaokoka, unajifananisha na wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu hatendi dhambi, na huko ndiko kushinda ulimwengu. Yaani ukiwa na imani katika Kristo Yesu hauwezi kutenda dhambi. Leo tunaambiwa ni kwa lazima. Leo tunaambiwa kwamba ni kwa lazima tuendelee kutubu dhambi zetu. Tulizitenda lini hizo dhambi wakati tunajiita wa Kristo, wakati tunajiita wanafunzi wa Yesu? Yesu anasema yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na huko ndiko kushinda ulimwengu. Anasema wana wa Ibilisi ni dhahiri, anasema na wana wa Mungu ni dhahiri. Mwana wa Ibilisi ni yupi? Ni wewe ambaye bado uko katika dhambi. Mwana wa Ibilisi ni yupi? Ni wewe ambaye bado umekalia dhambi. Mwana wa Ibilisi ni yupi? Ni wewe ambaye bado watetemekewa chawi, wewe ambaye bado unalogwa, bado unaota ndoto chafu za kuzini, za kuua, za kuiba, unakimbizwa na majinamizi, unakimbizwa na mapepo. Wewe ndio Wana wa Ibilisi. Kwa tunapoita hapa wana wa Ibilisi, usione taswishi kunyosha mikono hadharani na kusema namhitaji Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hakuna njia nyingine. Anasema yeye atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuandae kanisa, na kanisa haliwezi kuandaliwa kwa bla bla hizi tunazofanya. Lazima tufikie viwango, tujipime. Mimi nina uwezo wa kushinda dhambi. Katika kitabu kile cha Yohana 1:12 nasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukajipime, unao uwezo katika mazingira yote ya mwanadamu. Tambua kwamba muda tulionao sasa, mpaka sasa ninavyoongea, dhiki kuu imeishaanza tena muda, na dhiki hii inavyoendelea ndivyo ambavyo na dunia inakwenda kutupa mkono. Yesu Kristo atakapoonekana mawinguni, sisi sote tulio watakatifu hatutakuwepo. Utabaki wewe na mashetani ambao bado hawajakubali kumwamini Kristo Yesu. Lakini wewe ambaye umekubali kumwamini Kristo Yesu, tutanyakuliwa pamoja naye hapo mawinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo mfanyabiashara ana mazingira magumu, naongea uongo?
Kweli.
Nenda kafunge mzigo Kariakoo, utakutana na mazingira magumu ya ajabu. Mazingira magumu ya ajabu. Yaani risiti kamili hupewi. Utazunguka duka hili watakunyima, duka hili watakunyima, mpaka wakati mwingine unasema hivi, walokole wale waliojaa kwenye mafuta na maji na vitambaa wako wapi? Na maana wale sio wafanya biashara Kariakoo. Wakifika Kariakoo ni wahuni, wakienda ukanyaga mafuta wameokoka. Nataka nikwambie ni ziki ya ajabu. Nenda kajifungua hospitali utanielewa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufike mahali uzunguke angalau utaelewa ninachokisema kwamba hata sasa dhiki kuu imeishatokea na inaendelea. Ina maana leo ukitaka kutenda haki, mazingira yake ni magumu sana. Naongea uongo?
Kweli.
Naongea uongo?
Kweli.
Nenda wizara yoyote Tanzania, nenda wizara yoyote, usipoomba rushwa siku ya kwanza, siku ya pili utaombwa rushwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kila mahali wametega mtego, lazima umsujudie shetani ili uweze kupata mahitaji yako. Na ndio tunayosoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba haya ndio ambayo yametabiriwa katika dhiki kuu. Itaanza katika hali kama hii. Kila mahali unapoenda hamna mlango wa haki, kuna mlango wa dhuluma, kuna mlango wa wizi, kuna mlango wa upotosho, lakini mlango wa kweli wa kutenda haki imefungwa. Ni ngumu sana kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio dhiki ambayo mimi ninaizungumza. Ina maana tunavyoongea sasa ni Yesu kwa upendo wake anasema kuna watu Chasimba ambao wanataka kuwanyakua. Bado wamejichanganya, bado wanajivuruga, hawajatambua mimi ni nani. Enendeni Chasimba mkawajulishe wale watu ya kwamba mimi ni nani. Hakuna mlango wa mbinguni nje ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna uzima nje ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye bado unateswa, wewe ambaye bado una dhambi, wewe ambaye bado una shida, nataka nikwambie kwamba usikimbilie kwa waganga wa kienyeji ukijua kuna msaada. Nataka nikwambie waganga wa kienyeji wote ni wahuni. Wote ni nani?
Wahuni.
Nimesema wote ni nani?
Wahuni.
Hebu sema vizuri, wote ni nani?
Wahuni.
Wote wahuni. Kimbilie kwa Kristo, usikimbilie kwa wahuni. Kila wakati wako njia panda wanafanya uganga. Usiku wa manane wako njia panda wanafanya uganga. Ukiangalia uganga wenyewe wanaofanya pale ni kuingilia wanawake za watu. Hao si wahuni hao? Hao si wahuni hao?
Ndio.
Utawakuta makaburini. Makaburini wanalala maiti, walali wanadamu ambao wako hai. Utawakuta makaburini usiku. Hao si wahuni hao?
Wahuni.
Hao si wahuni hao?
Wahuni.
Unawezaje kuwa mteja wa muhuni? Unawezaje kuwa mwanafunzi wa muhuni? Anasema tuje tukufanye uwe mwanafunzi wa Yesu, na ni kazi sana. Usifikiri ni kazi ndogo hii ninayosimamisha hapa. Ni kazi ngumu.
Kukufanya wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima ujue uweza wa Yesu ni zaidi ya mganga.
Amen.
Lazima ujue uweza wa Yesu ni zaidi ya majini. Lazima ujue uweza wa Yesu ni zaidi ya mapepo.
Amen.
Na utawezaje kuujua uweza wa Yesu kwamba ni zaidi ya majini?
Amen.
Ni lazima niyashushe majini chini mbele ya macho yako, ili ukikataa niwe nimenawa. Majini hayana uwezo wowote kwa mwanadamu aliyempa Yesu maisha yake.
Amen.
Nasema majini hayana uwezo. Kama kuna mfuga majini mahali hapa, kama kuna mfuga majini, mimi sasa najifanya sadaka ili wewe mpaka mwisho nitakapokuita uokoke, uokoke kweli kweli. Nasema kama kuna mfuga majini Chasimba, ambianeni nje ya Chasimba, ambianeni mpaka nje ya nchi, kusanyikeni dunia nzima. Mfuga majini anitupie jini, naitwa Pastor Tito Damiano. Niko hapa leo, niko hapa kesho, na unguruma, hakuna kuzuia, hakuna kuloga, hata mafua sitaumwa. Leo Mungu ametupunguzia vumbi. Mvua imenyesha utaratibu kabisa, utukufu wa Mungu ikapunguza vumbi hapa. Lakini tangu mwanzo tunalukaluka kwenye vumbi hapa, hata mafua sijaumwa. Kuna mchawi hapa? Nasema kuna wanga hapa? Hawa si wajamba misuzi tu hawa.
Hamna.
Nataka nikwambie kwamba hata wao wanasema sijui niachane na haya mambo au nitakufa nisikilize. Hakuna mwanga wala mchawi ambaye atamwamini Kristo Yesu akafa. Nasema utakufa.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu utakufa.
Amen.
Ila tu usiongee uongo. Usifiche mikoba alafu ukaja kwa Yesu kuongea uongo. Njoo na mikoba yako. Njoo na hilizi zako.
Amen.
Sema nimewalenga tangu siku ya kwanza mpaka sasa nimefeli. Isitoshe na vibuyu vimeungua. Nimekuja kwa Kristo Yesu. Kimbilia kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana nikisema waganga huelewi hata ninachosema. Nikisema wachawi huelewi ninachosema. Yeye amekuja kufanya nini? Yesu kuvunja kazi za ibilisi. Unazijua kazi za ibilisi wewe? Hivi ninavyosema ndivyo niko nazivunja. Nazivunja ndani ya moyo wako.
Amen.
Zisiwe na nguvu ya kukutawala.
Amen.
Nazivunja Chasimba, zisiwe na nguvu ya kutawala Chasimba.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Kipindi tunaanza hapa kanisa tulipata upinzani wa ajabu sana. Ikaonekana kwamba mahali hapa hata uwanja wa kanisa ni ngumu kuupata. Tukasema kama hatujatumwa na Kristo Yesu hapa tutapata uwanja. Lakini kanisa likajengwa, maneno mengi yakatamkwa kwamba halitadumu. Wanatupigia kelele usiku, tukashtakiwa huko na kule, tukakimbizwa huko na kule. Leo unaitwa huku, kesho unaitwa kule, ukaulizwa, ukahojiwe, kwa nini mnafanya mkesha? Kwa nini mnafanya ibada? Tukawaambia tuko hapa mpaka Yesu anarudi.
Amen.
Nikiwa Temeke hapa Davis Corner nahubiri, nimehubiri nikawaambia wachawi niko hapa, nyayo zangu ndo hizi. Ninaitwa majina nikataa, nikamwambia hebu logeni basi, niko hapa kwa masaa mawili, hebu jitahidi, alikaneni, alikaneni, mkusanyike nguvu uweze kuniloga, niko hapa. Nikianguka na maiki yangu basi Yesu akufa msalabani.
Amen.
Mimi nina uhakika Yesu si tu amenisamehe dhambi, amenipa na uwezo wa kuishinda dhambi.
Amen.
Na ukipokea huo uwezo, wewe ni tishio ulimwenguni, ni tishio kuzimuni, ni tishio kila unakokwenda. Haitoshi kusamehewa dhambi, nataka upokee uwezo wa kushinda dhambi.
Amen.
Ukiupokea uwezo huo utasema kama mimi hadharani. Ukiupokea uwezo huo utasimama kama mimi hadharani. Ukiupokea uwezo huo hakuna mchawi atakayekuloga. Ukipokea uwezo huo hauwezi kuota ndoto chafu usiku. Ukipokea uwezo huo ni uwezo wa ajabu kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi nilivyopanga pale injili kwa masaa mawili nimemaliza, nikaingia nyumbani. Asubuhi nikaambiwa ninaitwa. Wamekuja wamama wawili. Wenye heshima tu, wamama watu wazima. Tunamtaka pastor hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia niko hapa. Niko mahali hapa. Bwana Yesu.
Sifiwe. Tulikuwa kwenye serikali za mtaa hapo. Ehe, hapo tumejadili sana kuhusu wewe. Wewe ndio Pastor Tito Damiano? Nikamwambia ndio mimi na. Tumekujadili sana. Wazee wa mji, wachawi wa hapa wametutuma. Wamesema acha mara moja habari za kuwatukana, wasikufanyie kitu kibaya. Nikamwambia hakuna mchawi hapo.
Amen.
Mchawi hatumagi maneno. Mchawi huwa hatumi maneno. Inawezekana mnajiandaa kunitumia maneno. Mchawi hatumi maneno. Tuma uchawi tuone.
Amen.
Kama unayemwabudu ni Mungu, tuma uchawi tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema kwa hiyo ninyi ndio mmetumwa na hao wachawi. Kwa hiyo ninyi sio wachawi eh? Sisi ni tumetumwa tu. Wachawi wamewakuta wapi mpaka wakawatuma? Na hicho kikao mlikifanya lini? Mchana usiku? Wewe jua tu tumetumwa. Kwambia kamwambieni huyo mchawi na wachawi wengine wote, na ninyi mkapate kutambua ya kwamba niko hapa ninafanya kazi ya Mungu mpaka Kristo Yesu akamilishe kazi yake ndani yangu.
Amen.
Walivyoondoka wakanitumia mzee. Mzee akaja akaniambia, kijana, nina neno na wewe. Mimi nina vijana kama wewe. Nikamwambia naam. Unajua wewe ni mtoto wangu kama wanne hivi. Nikasema ndio. Unajua bwana, mimi nina neno na wewe kidogo. Nimesikia habari wachawi wa hapa wamekutumia makombola kutoka mbali kidogo nje ya mkoa huu. Ndugu yangu, achana na hizo habari. Ninakushauri kama mwanangu. Hata mwanangu angekufa ningelia. Na wewe ni kama mwanangu, utakufa. Nataka nikwambie vikao alivyokaa utakufa. Mimi ninakushauri kama ndugu yangu. Nimesikia kwa masikio yangu, nikasema hivi, niko hapa mpaka pale wewe utakaposema imetosha kuthibitisha kwamba huyu bwana hajafa.
Amen.
Sio wiki, sio mwezi, sio mwaka. Niko hapa mpaka wewe utakapolizika kwamba sijafa. Akaniambia, du, wewe ulichanjwa na nani hizo dawa? Nikamwambia haha, dawa yangu mimi ni Kristo Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu
Ni ngome yangu.
Jina la Yesu. Aha,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Yaani Yesu ni ngome imara. Hapa ninavyokuhubiri mimi nilikuwa muoga kweli kweli. Kabla sijampata Yesu Kristo nilikuwa muoga kweli kweli. Lakini baada ya kumpata Yesu Kristo na kumjua ni nani, shida ni kumjua yeye ni nani.
Amen.
Amesema tukufanye wewe uwe mwanafunzi wake, na huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kabla hujamjua ni nani. Tambua uwezo ulioko ndani ya Kristo Yesu. Tambua nguvu iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Wewe ukaseme chumbani kwako, nenda chumbani kwako ukaseme wachawi ni wauni, uone utamkaje. Wewe ambaye unabugia ugoro, unavuta bangi, unavuta sigara, ingia chumbani kwako, sema na mke wako peke yake, mwambie wachawi ni wahuni, uone utakavyoamka. Na ndio maana tunaposimama hadharani tunakuja kumdhihirisha Yesu Kristo kwamba ni Bwana.
Amen.
Kwamba ni mfalme wa wafalme. Wewe uliyetambulishwa, ulitambulishwa Yesu vibaya. Na ndio maana Yesu akasema watu wametambulishwa mimi vibaya. Hebu niulizeni, watu huko nje wanasema nani? Wote waliotoa majibu wakasema wote wamekosea. Watu shida hawajamjua. Huko nje Yesu hajajua yeye ni nani. Huko nje hawajamjua Yesu ni nani. Nasema wasiokoka hawajamjua Yesu ni nani. Laiti ungemjua Kristo Yesu, usingelogwa na chuma upeleke. Kila ukipata faida unapeleka.
Amen.
Kila ukipata mshahara unapeleka.
Magonjwa yanaambukizana, akitoka mtoto unaingia mama, akitoka mama unaingia mwenyewe. Mara unasikia tena mama nyumbani huko ni mgonjwa, mara baba ni mgonjwa, mara baba mkwe. Pesa inaondoka kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujajua uwezo ulio ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana unachungulia chungulia unasema tuone kama kuna watu wameenda, mbona wako wenyewe? Mpaka sasa wako 18 wamempa Yesu maisha yao. Nasema tangu sasa wa hadharani, mchana kweupe, wa waziwazi, 18 wamempa Yesu maisha yao.
Amen.
Nasema bado wewe unasema wako wenyewe.
Amen.
Mpaka sasa tuna wanafunzi wa Yesu 18 ambao wamempa Yesu maisha yao. Bado wewe ambaye bado unateseka, ambaye bado unalogeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi kama baba yako nimeamua kukushauri hivyo. Kama utakataa, nikamwambia mimi nipo mpaka utakapothibitisha kwamba sijafa. Anaondoka kwa aibu, anarudi tena, ametekewa. Akiondoka kidogo, anarudi tena, ananiaga. Ndio naondoka, anambia haya nenda. Anaenda, anarudi. Hivi nilikuaga eti? Ushaniaga, ondoka. Kwa nini mganga gani umempata? Nikamwambia mimi nina Yesu. Kwa kweli mimi naona kama Yesu. Nikamwambia wewe ulichotumwa nimesha kujibu. Ila kama unamtaka Yesu Kristo sema namtaka Yesu. Nitakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni nikasimama, ilikuwa asubuhi, jioni nikasimama. Nikasema nimeongea hapa Nyambwela. Nyambwela, mnapaswa kujua ya kwamba Yesu ndiye anatawala anga hili. Mmetesa watu inatosha. Mmewangia watu inatosha. Mmeloga watu inatosha. Yesu amekwisha tawala anga hili. Ninasema hakuna wa kuniloga hapa Nyambwela. Wazee, kusanyikeni, alikaneni, niko hapa na kesho nitarudi hapa kuhubiri. Unguzeni basi hata spika moja nipate kujua ninyi ni wachawi. Kesho yake nikasimama nikasema kuna mchawi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kesho nitasimama nitawauliza kuna mchawi hapa.
Amen.
Kristo Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nikusomea habari njema hapa kidogo. Ezekiel 21:21. Kuna habari za ajabu, habari ambazo inawezekana hujawahi kuzisikia, lakini zitakufungua macho, lakini zitakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia hapo mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfalme akaenda katika njia panda. Sema njia panda. Hivyo unavyomchukia mke wako ulilogwa njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Umelogewa njia panda. Unaona wanasoma terafi njia panda. Hawalali kwa ajili ya jina lako, hawalali kwa ajili ya biashara yako, hawalali kwa ajili ya ndoa yako. Hata sasa ninavyoongea, inawezekana uliwahi kuanika nguo yako ya ndani nje, haujaiona tena, na siku zako mwanamke haujaziona tena. Nisikilize, wanafanya uganga, lakini Bwana anasema ameamuru kwamba wakamatwe. Wewe ambaye una shida ya kupata mtoto, una shida ya kutokuona siku zako, una shida ya kuchukua Kugombana na mke wako, usiachane na mke wako ukadhani ni mbaya, ukadhani ana kiburi. Nataka nikwambie wamefanyiwa uganga hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko Bwana wa mabwana mwenye uwezo wa kubatilisha uganga. Yuko Mungu wa miungu mwenye uwezo wa kubatilisha uganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa hapa kwenye mkutano uliopita hapa hapa mahali. Nafikiri jukwaa lilijengwa mahali pale. Basi katika mkutano unaendelea, alikuja mtu mmoja aliyefanyiwa haya ninayokuhubiri mimi. Nataka nikwambie, paitokea ilizi, anatoa ilizi. Ile ilizi tukaifungua, mule ndani kuna jina la mume wake. Lakini hakujua alipewa ilizi mume wake ampende. Alivyopewa hiyo ilizi, akaambiwa utaivaa lakini uhakikishe isiloe. Amevaa ile ilizi, amevaa ile ilizi ili mume wake ampende. Lakini cha ajabu mume wake bado havipendeki. Nilivyohubiri habari njema akaleta ilizi ile. Nikamwambia hebu tuifungue ili ujue kwamba hapa hamna chochote. Tulivyoifungua ile ilizi, tumechungulia mule ndani, tukakuta kuna karatasi na maneno maneno ya Kiarabu hivi na maungaunga ya ajabu ajabu. Karatasi limeandikwa jina la mume wake. Nikamwambia basi alilogewa hapa. Anasema tangu nilivyotoka kwa mganga wa kienyeji, mume wangu uchumi wake umeporomoka. Umeporomoka. Hali ni mbaya. Kabla sijaenda kwa mganga hali ilikuwa ni nzuri, lakini hali ni mbaya sana. Ndiyo maana nimejiuliza maswali nikasema, mbona kunipenda hajanipenda na hali inazidi kuwa ni mbaya? Bora nikimbilie. Nikamwambia heri uliowe uliyekimbilia kwa Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tulimhudumia. Inawezekana ninavyoongea una ilizi. Umevaa ilizi lakini haijawahi kukusaidia. Huwa wakati mwingi tu ninaongea, nasema hiyo ilizi kata kwa kisu au kwa nyembe. Ukikata kwa nyembe hiyo ilizi, humo ndani utakuta mavi ya panya. Unanielewa? Utakuta mavi ya panya, utakuta manyoya ya kuku yaliyounguzwa unguzwa. Hivi kweli mwanadamu leo amefika ufahamu wake unalindwa na mavi ya panya? Tetroni leusi unasema umepata dawa. Wewe umepata dawa au umepata mavi ya panya? Kama unafikiri nakutania, wewe jipe ujasiri, njoo nayo hapa. Au kama unaweza ikate kisu au nyembe, utakuta humo ndani kuna manyoya ya kuku uliompa mganga ale, alafu utakuta humo ndani pia kuna mavi ya panya. Alafu ndo unayalinda hayo yasiloe hayo mavi ya panya. Na unajua kwa nini wamekwambia yasiloe? Yakiloa yatanuka, utastukia dili. Mavi ya panya yananuka sana yakiloa maji. Nasema mavi ya panya yananuka yakiloa maji.
Amen.
Ndio maana wamekwambia ilizi isiloe maji. Ndio maana wamekwambia uweke chini ya godoro. Ikiloa na jasho la kulalia itanuka, utajua ni mavi ya panya wewe. Ili uendelee kuwa mtumwa wa dhambi, ndio maana umeambiwa isiloe maji. Sasa leo kailoeshe maji uone kama utaweza kuinusa mara mbili. Ni mavi ya panya tu. Alafu tunapohubiri hivi watu wanakasirika. Unakasirika wakati sisi ni ndugu zako. Tumekuja kukuponya, tumekuja kukusaidia, tumekuja kukuweka huru. Ujue kwamba kuna Kristo Yesu wa Nazareti amekufa kwa ajili ya shida zako. Unaona aibu? Mganga wa kienyeji hajawahi kukuonea aibu. Wachawi wanapokuja kukusotea hawajawahi kukuonea aibu. Wewe unaona aibu kujiponya? Unaona aibu kujikomboa? Kimbilia kwa Kristo Yesu. Unalinga. Unalinga wakati usiku unakabwa na majinamizi. Unalinga wakati biashara zako chuma upeleke na chuma ulete, zote ziko umo umo. Ina maana wewe una familia tatu. Kuna familia hiyo yako, afu kuna chuma ulete ya mganga wako, afu kuna chuma upeleke. Zote hizo unalisha wewe, utaendeleaje wewe mwana wa Mungu wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani nikushauri neno.
Nikushauri neno.
Mwambie nikushauri neno.
Nikushauri neno.
Mwambie nikushauri neno.
Nikushauri neno.
Mwambie wokovu wako haujafaa sana.
Wokovu wako haujafaa sana.
Mwambie wokovu wako haujafaa sana.
Wokovu wako haujafaa sana.
Leo Bwana anataka wokovu wako ufae sana.
Leo Bwana anataka wokovu wako ufae.
Kitabu cha uzima bado hakijajaa watu. Kitabu cha uzima bado kiko tupu. Yeye akiangalia ulimwenguni anaona watu kibao wameokoka.
John, usijivunie jina na Maria, bado hujaokolewa wewe. Kimbilia kwa Kristo Yesu akupe uwezo wa kushinda dhambi.
Amen.
Tunajenga nje na ndani. Inawezekana umejitega tu kwamba watahubiriwa Waislamu, watahubiriwa wapagani. Nataka nikwambie, ninajenga ndani we imara, alafu nina wa nje waingie ndani na wewe ndani wakukute imara. Sasa ndani we bado goigoi, we bado jina lako kwenye kitabu cha uzima hajawapo, bado jina lako halijaandikwa, jina lako bado halijaandikwa.
Amen.
Na ndio maana tamaa zinakuandama, ndio maana bado una matusi mdomoni, ndio maana bado unapenda pombe, ndio maana wakipita wanawake unaangalia makalio yao. Ni kwa sababu bado hujajiandaa, bado hujamwamini Kristo Yesu, bado hujampokea, jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, haujawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, sasa tufanyeje? Tumewaita wamegoma kuja, tutwangane wenyewe. Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Inawezekana umejiandaa kweli kweli, lakini bado wewe unatoka nje ya ndoa. Sasa tusemeje? Tuseme na wewe una Yesu? Tuseme na wewe una Yesu?
Hapana.
Bado Kalolaiti unaipenda, tuseme una Yesu? Vimini unavaa, tuseme una Yesu? Au kwa sababu mchungaji wako ukimpelekea vifedha fedha hivi anakuambia tayari wewe tayari. Nasema mimi wewe bado.
Amen.
Nasema wewe bado.
Amen.
Nasema wewe bado.
Amen.
Nasema wewe bado.
Amen.
Naongea na mwanadamu, wewe bado. Naongea na mwanadamu, wewe bado. Wachawi, waganga wa kienyeji wanatulogea njia panda. Akisha kuloga njia panda, unaanza kumchukia mke wako. Na sasa hivi sasa wahuni ni wengi. Mke mmoja hatoshi, tuongeze wa pili. Ukiongeza wa pili, kinachotokea yule wa ndani anakuwa bibi kizee kama mama yako. Ukitazama nje unaona wazuri tu, mke wa jirani yako mzuri, ukiangalia wake za wengine wazuri, mabinti wazuri, ukirudi kwako unaona mazee mawili tu yamekaa hapo olela olela. Ngoja niongeze binti mmoja mzuri kabisa watatu, labda yeye atanifariji. Ukiongeza mke watatu, unakuta mule ndani tena yule mke akifika siku ya kwanza, siku ya pili naye ni bibi vile vile. Humpendi tena. Ni tamaa inayosema uwe wake wengi, nasema ni tamaa inayosema uwe wake wengi, nasema ni tamaa, nasema ni tamaa, nasema ni tamaa, ni tamaa. Tamaa ndio inayokuambia uwe wake wengi. Nasema ni tamaa.
Amen.
Lazima uijue kweli kuweke huru. Nasema lazima uijue kweli kuweke huru.
Amen.
Ijue kweli kuweke huru. Mwisho wa siku hao hao ambao unaoa ndio wanaokugeuza moyo baadaye. Maana huyu anataka nguo mpya, huyu naye anataka kula. Mwisho wa siku wewe kila siku nyumbani kwako unaleta tu dagaa wa Mwanza, dagaa wa Mwanza, wamechoka kula dagaa wa Mwanza. Mnanielewa?
Amen.
Wamechoka kula dagaa wa Mwanza. Ukienda kwa mganga wa kienyeji unapeleka kuku na hawataki midoli waganga. Mganga wa kienyeji huwezi kumpelekea broiler, anamkataa. Mganga anataka kuku special safi kabisa. Alafu ukiangalia familia yako hawajawahi kula kuku special. Hata ukijitahidi sana unapelekea broiler mguu mmoja. Nataka nikwambie, lakini mganga wa kienyeji unampelekea kuku mzima anamchinja mwenyewe. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado watu wamefungwa. Bado watu hawajaijua kweli. Watu bado wamepotoshwa, bado watu wamejulishwa mambo mengi, wanashindwa kuelewa wafate lipi. Fata lenye nguvu. Tunapokuhubiri habari hizi, tunakuhubiri kwa nguvu, tunakuhubiri kwa uweza. Hebu jaribu kuangalia ni nani katika hao unaowaamini amewahi kujenga jukwaa kama hivi, akakueleza habari za Mungu wake kama hivi, akakueleza habari za miungu kama hivi, alafu akawa salama. Leo tunajenga jukwaa mbele yako kwa lengo la kukufanya mwanafunzi wa Yesu, tukujulishe uwezo na ukuu wa Kristo Yesu.
Amen.
Kazunguke dunia nzima, ukikuta mwanaume mwenye wake zaidi ya mmoja amelizika, uje unipe hayo maarifa, inawezekana sijayapata. Ukisha kuwa na pepo mahaba, huwezi kulizika na mwanamke.
Kuwa na jini mahaba, hata ungeoa wake 100. Na hapa niko naongea na mwanadamu, na sasa hivi ananielewa kuliko wewe. Wewe hujanielewa, yeye hapo alipo ananielewa vizuri, maana shida anayoipata naiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni Bwana. Tunapozungumza ni Bwana, tunamaanisha ya kwamba yeye ni mtawala wa vitu vyote, yeye ni muweza wa mambo yote. Nilikuwa nahubiri asubuhi, kila asubuhi saa 11 nikawa natoa spika nje nahubiri. Alipita kijana anaitwa Josephat, mkazi wa Mwanza. Alipopita akanisikia, alikuwa anaenda kazini, akashuka gari akanifuata. Bado ni giza giza kabisa, hapajapambazuka vizuri. Amenisubiri mpaka nikamaliza kuhubiri. Naingiza spika ndani ya kanisa, nikamwona mtu nyuma yangu. Nini? Nimekuja bwana. Ehe. Akaanza kunielezea. Mimi bwana, maisha yangu ni magumu sana, ndiyo. Lakini jamaa yangu amenishauri twende kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia ndiyo. Mganga wa kienyeji akaniambia mimi nimeshikwa nyota yangu. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia turudishe nyota, kanunue mayai 4. Nikanunua mayai 4. Kanunue na sanda, nikanunua na sanda. Akasema twende bahari, akaenda bahari ya Hindi hapo. Wamefika bahari ya Hindi, akasema yule bwana mganga akafanya uganga wake, akachukua yai moja akarusha baharini, akasema kikainuka kiumbe cha ajabu kinatisha. Akaniambia unaona maisha yako yamekamatwa na kile. Hapo nikaanza kutetemeka, nasema nilivyoanza kutetemeka hapo, basi mganga akaniambia wewe usiwe na wasiwasi, nitafutie pesa 20,000 tu ili niweze kukichukua hicho kidude nikirushie mali kabisa ya bahari, kisikuone tena, mambo yako yatanyooka. Basi yule bwana akaondoka, anaitwa Josephat yule kijana. Ametafuta 20,000 akakosa, ametafuta pa kuwazima akakosa. Mganga wa kienyeji akampigia jioni, akamwambia kile kidude chako kina nguvu sana, na hapa nilipo nimekishikilia, angalia nisije nikakiachia, maana kinanichosha sasa. Hiyo pesa 20,000 hujaipata tu. Nilikwambia ikifika saa 12 mabaya atakupata, na sasa hivi naona dakika zinakaribia saa 12, inakuwaje? Akamwambia mganga nimekosa. Akasema yeye, jitahidi kadri uwezavyo, hichi kidude kitakuua. Yule bwana amepambana, amepambana, saa 12 kagonga, hajapata 20,000. Mganga akampigia tena, unanitania? Akasema mganga, nimepambana, nimeazima, nimekosa. Akasema sasa nitakachokifanya nitakishika mpaka asubuhi, lakini itabidi uongeze dau. Nitakishika mpaka asubuhi, asubuhi mapema, kabla hujafanya jambo lolote, hata chooni usiingie, kuna hatari. Ukimbie mara moja mpaka hapa, uniletee hiyo pesa niweze ukirushia baharini, maana kinataka kula, kinataka sadaka, na sadaka lazima ulete pesa tununue sadaka. Ufanye haraka sana iwezekanavyo. Yule bwana amelala, hajalala, yaani usingizi haujaja, anajigeuza geuza. Ile saa 11 anapanda gari anaondoka, ananiona na unguruma, akashuka, ananiuliza pasta, tuache mambo mengine mengine, tuongee ukweli ule wa ndani kabisa. Hayo uliokuwa unahubiri nje nimeyasikia, lakini nataka uniambie ya kwangu mwenyewe, hivi kweli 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 hichi kidude kitaniachia? Nikamwambia hakuna kidude wewe.
Amen.
Nikamwambia hakuna kidude wewe.
Amen.
Amenipa ilizi tangu jana, ameniambia isiloe wala nisiifungue. Nikamwambia leta hiyo ilizi. Alinipa natetemeka. Aliniambia nikifungua tu ilizi na mimi naanguka hapo hapo. Nikamwambia nataka niifungue nione kama utaanguka. Basi nipe ilizi yangu. Nikamwambia tulia. Nipe tu ilizi yangu, nipe anahema. Nipe ilizi yangu, nipe ilizi yangu, maana nimeambiwa ikifunguliwa naanguka hapo hapa. Nikamwambia hamna ilizi hapa wewe. Nilifungua nikakuta maungaunga, nikamwaga hapo. Anakimbilia huku. Nikamwambia si haya makorokoro haya. Nikawa nagusa, naambia haya si ndio ulikuwa unasema haya kwamba utakufa. Mbona sasa hujadondoka chini wewe? Mbona hujadondoka chini? Si ndio haya hujadondoka chini? Haya makorokoro haya. Unakuwa mteja wa waganga wa kienyeji wahuni hao, unasema kwamba uko salama, haupo salama.
Haya makorokoro haya maungaunga haya. Akasema, unajisikiaje? Ah, niko fresh tu. Nikamwambia, sasa mbona hujaanguka? Mpigie mganga simu, mwambie nimempata mganga zaidi yako. Akasema du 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 du. Hapo penyewe sitaweza. Tuko tunabishana, mganga akapiga. Anachomoa simu ni mganga, anatetemeka. Pastor, ndio yule mganga huyo. Nikamwambia mwambie nimepata mganga, niko kwa mganga hapa. Nikamwambia pokea hiyo simu. Akapokea. Mganga anasema, ehe, unanitania au nikiachie? Akaanza, Nikamwambia wewe mwambie akiachie hicho. Mganga, kiachie, niko kwa mganga zaidi yako. Unasemaje? Au unanitania? Nataka nikwambie hazitapita dakika. Nikamwambia usiogope, nipe hiyo simu usiogope. Nikamwambia mganga, akakata simu. Nilitaka nimwambie mwenyewe kwamba ataishi hata kufa, wewe si mganga, amempata mganga kamili. Mganga alivyosikia sauti yangu akakata simu. Lakini nitaka nimwambie hayo maneno kwamba amepata mganga sasa hivi. Mganga ni Yesu. Nasema mganga ni Yesu.
Amen.
Nasema mganga ni Yesu.
Amen.
Wengine wote ni wajamba misuzi. Nasema wengine wote ni wajamba misuzi. Nasema wengine wote ni wajamba misuzi. Mganga hana suti, mganga hana nguo mpya. Mganga anavaa mitumba na ndala za kutoboka. Alafu anakuambia wewe nakupa dawa ya kutapata utajiri. Nataka nikwambie achana na mambo hayo. Leo tunavyoongea, serikali ya Tanzania imefika mahali Freemason wanafanya ibada zao kweupe, wanaalika watu kweupe, wanafanya injili zao kweupe za kualika watu waende kumsujudia shetani wazi wazi. Wanakuambia lazima uwe na pesa, lazima uwe na pesa. Hebu nikuulize swali, ni Freemason gani umemuona ni mnene leo? Umemuona hana magonjwa leo? Freemason gani anaishi maisha ya amani? Hata wale waliojisajili wakaenda kuimba nyimbo za Bongo Flava, tazama wanavyokonda kama wana ukimwi. Wanakula vizuri lakini wanakonda.
Amen.
Masharti yamekuwa magumu sana. Wametoa mama zao, wametoa baba zao, bado wanaambiwa toa na watoto. Nataka nikwambie, ukimpa Yesu maisha yako ni zaidi ya kafara.
Amen.
Niko hapa kuambia kwamba hata kama serikali imewapa vibali vya kujitangaza wazi wazi mbele za waumma kwamba wao wanaweza kupata utajiri, nataka niwaambie Freemason wote kwamba hakuna utajiri nje ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hii inatumwa mtandaoni, na ndio maana ninakuhubiri unisikie kokote duniani. Hii inatumwa mtandaoni. Hakuna Freemason tajiri. Ule sio tajiri, vile ni viini macho. Kama bado unalala chini ni viini macho hivyo. Unalala na mama yako mzazi hivyo ni viini macho hivyo. Haujapata utajiri wewe. Alafu cha ajabu, ukiwa nje ya Freemason unapenda sana kuingia. Ukiwa ndani ni machungu, kutoka ni vilio, kutoka ni masharti. Ukitaka kutoka tayari wameshaona. Tunaona wanataka kututoroka, tutakuondoa wewe. Kwa hiyo unaishi kwa utumwa, unaishi kwa hofu, hela zako hazikusaidii, unakuwa kama broiler. Kimbia, achana na Freemason.
Amen.
Nasema utajiri wa kweli uko kwa Yesu Kristo. Tunakula dagaa tunanenepa. Tunalala kwenye sofa tunanenepa. Hata tukilala chini tunanenepa. Nataka nikwambie utajiri wa kweli uko kwa Yesu Kristo. Tuko hai mahali hapa. Unasema usifikiri ni gharama ya kukuaminisha ili uwe mwanafunzi wa Yesu. Unanielewa?
Amen.
Ninapogusa Freemason ninamgusa shetani mwenyewe. Hana uwezo wa kunifanya chochote. Kwa nini? Nalipa gharama hii ili nikufanye wewe mmoja wewe mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
Huyu kijana kesho amki. Inatumwa hii saa 2 kamili usiku. Itakuwa wazi mtandaoni. Ingia YouTube kwa jina la Pastor Tito Damiano, utaikuta wazi. Alafu nataka nikwambie kesho jioni takuwa hapa ninaunguruma, takuwa hapa ninaongea, takuwa hapa ninanena, takuwa hapa kwa uzima. Hakuna vinyamkela, hakuna Freemason.
Shinda vita hii ni ya Bwana. Haijatosha kukuondolea hofu, haijatosha kukuondolea mashaka, haijatoka kujua kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaimba miziki ya Bongo Flava, wanakondeana tu. Utasikia fulani fulani, sijui utajiri wake ni kuonesha utajiri. Ya, ule nao ni utajiri. Mtu anataka kuimba show anatolewa kwenye jeneza kwanza. Hivi nataka nikwambie, umewahi kulala ndani ya jeneza ukasikia joto lake wewe? Dar es Salaam hii wanakuingiza ndani ya jeneza, wanakufungia. Baba yu hai, watoto wawili wako hai, na ninakupiga injili na hakuna wa kufanya chochote katika ulimwengu wa giza. Huo ndio utajiri mwanangu.
Amen.
Nasema huo ndio utajiri Chasimba.
Amen.
Unajenga kajumba kazuri kazuri hivi, wameshagonga hodi. Yule mtoto wako kafara yake sasa inaisha mwezi wa 6. Jiandae mwezi wa 6 utupe tena mtoto mwingine. Ni mateso, ni maumivu makali wanapitia, hawasemi, wanapitia magumu. Juzi juzi hapa tulikuwa na habari za P Diddy, ulizisikia kidogo. Yale sio maisha. Maisha ni kumwamini Yesu wa Nazareti. Hivi unanielewa vizuri? Kwenye mwili wangu sina chale.
Amen.
Mimi sijui hilizi. Sijawahi kuingia kwa mganga wa kienyeji, na ninakuhubiri habari hizi kwa sababu ya Kristo Yesu wa Nazareti aliyenifia msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mahali unakokwenda, ingia YouTube, ukipeluzi tu kidogo TikTok, tayari wameshajisa Freemason sisi. Namba hizo hizo hizo. Freemason sisi tunatajirisha. Freemason hawatajirisha, hakuna shetani anayetajirisha. Shetani anafilisi, atajirishi. Anakufilisi kwanza akili ili uwe broiler wake. Unaongozwa ongozwa kama broiler. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivi nikuulize swali. Hivi mtu anayekula dona na maharage, dona pembeni kuna dagaa, alafu wewe uko kwenye masufuria ya nyama na pilau, lakini unaambiwa usile, nusa tu.
Na maharage,
Nikuulize swali, nani anashiba? Nasema nani anashiba?
aliyekula dona, aliyekula dona, aliyekula dona.
Nasema nani anashiba? Walivyofanywa Freemason ni sawasawa na watu waliomilikishwa kwamba hili ni jengo lako, hii ni pilau yako, hii ni nyama yako, lakini wameambiwa tafadhali usile. Kwa hiyo kazi yao ni kusikia tu harufu. Sisi kama tunakula dona, tunaila inaingia tumboni na tunapata uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa kwa siku Freemason mdogo anatakiwa awe na uwezo wa kuitumia yeye mwenyewe milioni 1. Yaani ufanye vurugu, hakikisha unaitumia milioni, sio kumpa mtu, itumie katika matumizi ya kawaida yako, isiwe chini ya milioni 1, tayari umeshavunja masharti. Kwa wanapambana, wanapambana, anapambana angalau ipungue ifike milioni 1. Ni mateso kiasi gani wanapata? Na ndio maana leo atavaa nguo hii anatupa, kisha hapana, yale ni masharti magumu sana. Usifikiri wanapenda, zingine wanatupa ni nzuri zaidi. Mnanielewa?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Nataka nikwambie, unataka utajiri, unataka heshima, unataka umaarufu, si unataka ukubwa. Yesu anasema tumeketishwa pamoja naye juu sana kupita falme zote na mamlaka na viti vya enzi na usultani na kila jina litajalo chini ya mbingu na juu ya mbingu. Tumeketishwa pamoja naye. Huo ndio utajiri, huo ndio umaarufu, huo ndio ukubwa, uketi pamoja na Kristo. Huo ndio ukubwa, uketi pamoja na Kristo. Huo ndio umaarufu, uketi pamoja na Kristo. Hiyo ndio heshima. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema magonjwa yako yote utayaacha kwenye ugonjwa, kwenye uwanja huu. Hiyo ilikuwa ni 2016. 2014 nimemwombea dada yangu wa tumbo moja baba mama, mtoto wa pili wa baba na mama kuzaliwa. Mimi kwa baba na mama ni mtoto wa 8. Mtoto wao wa pili ameathirika. Nilimwombea mimi kwa njia ya simu, kwa njia ya simu, akiwa anatumia vidonge kwa miaka 3. Amekwenda kupima hospitali.
Wako aje aombee watu huku kwa pesa. Nikamwambia siko hivyo. 2014 ameacha vidonge. Tunavyoongea leo ni 2025. Hajui kidonge cha LV.
Amen.
Unataka kuniambia Yesu anasaza jambo gani? Simama juu, naona muda unakimbia sana. Simama juu. Sogea mbele. Sogea mbele tumuombe Mungu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Yeah.
Damu inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Asante Bwana Yesu. Njoo mbele, njoo mbele, tumuombe Mungu tuainishe mkutano. Sogea tumuombe Mungu tuainishe mkutano wetu.
inanena, inanena mema,
Sogea tumuombe Mungu tuainishe mkutano.
inanena mema, inanena mema, damu inanena,
Damu inanitakasa.
inanitaka,
Damu inanitakasa.
inanitaka,
Damu inanitakasa.
inanitakasa, damu inanitakasa.
Ninazihubiri nikiwa wazi, unaniona na kuona. Na kesho nitakuwa hapa live wazi, utaniona nitakuona. Sasa naomba uiname chini, fumba macho yako. Wewe ambao unahitaji Yesu akutembelee, kipindi tumefumba macho yetu na kuinama, wewe utanyosha mkono ili wakuombee. Wale maashazi, tazama wanaonyosha mikono, sogeza hapa mbele ni waombee. Namaliza. Kama unahitaji Yesu akutembelee, nyosha mkono juu. Haya, atosha. Naomba nimsogee. Utasema maneno haya pamoja na mimi, kisha watumishi wa Mungu watakuwa upande wako kukuombea. Sema, Ee Bwana Yesu, natambua ya kwamba kupita mahali hapa kwa wanadamu ni kama fedheha. Sema, kwa wanadamu ni fedheha,
Kwa wanadamu ni fedheha,
lakini kwako ni neema.
lakini kwako ni neema.
Umenipa neema, nashukuru kwa na kuzifuta kabisa, na kuzifuta kabisa.
Umenipa neema. Nashukuru. Kuzifuta kabisa na kuzifuta kabisa.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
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 Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Siku ya leo nimeokoka kweli.
Siku la leo koka kweli.
Siku ya leo nimekuwa fungua mama huyu, maana amekimbilia kwa Yesu.
Siku ya leo.
Nami ninatamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa damu iliyomwagika msalabani, mama huyu sio tena mali yako. Mama huyu sio mali yako tena, na ndio maana amepita.